Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi ulillah, amma ba'd. Leo tunaleta darsa kuomba wepesi katika shida, kuomba wepesi katika jambo lako. Somo hili halikusudii jambo fulani, halikusudii kwamba inahusu tu kuomba riski au inahusu tu kupata cheo. Hii ni dua ya kuomba wepesi katika jambo lako lolote. Unatafuta kazi muda mrefu, unasota, hujapata. Umefanya kazi watu hawajakulipa malipo yako, umeachishwa kazi ukashtaki mahakamani, kesi bado inazungushwa zungushwa, una mtoto anakusumbua, jirani yako anakusumbua, maradhi hayapati ufumbuzi, ukapata nafuu. Soma utaratibu wa dua hii. Dua yenyewe ni kufanya vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni kusoma Suratul Qari'a, hii Al-Qari'atu mal-Qari'a wama adraka mal-Qari'a mpaka mwisho. Sura hiyo utaisoma mara 180. Utaisoma mara 180. Utaratibu wa kusoma, utasoma kwanza mara 60. Utaisoma Suratul Qari'a mara 60. Kisha utasoma Wasilatu Shafi. Watu wengi tunaijua hiyo. Utaisoma mpaka mwisho, mpaka utaingia kwenye zile swala. Allahumma fi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ummati sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma hivyo. Ukimaliza hapo utasoma kunuti. Hii kunuti ambayo baadhi ya madhaibi wanaisoma katika swala ya asubuhi au tunasoma katika nawazil, katika matukio. Utaisoma hiyo mpaka mwisho. Ukimaliza hapo utarudia tena utasoma Suratul Qari'a mara 60. Kisha utasoma Wasilatu Shafi yote. Kisha utaleta dua ya kunuti yote. Na kila unapomaliza kusoma kunuti unasoma, unatia nia ya jambo unalolitaka. Kila ukimaliza kunuti unatia jambo unalolitaka. Unarudi tena unasoma tena 60. Ukimaliza 60 unasoma Wasilatu Shafi yote. Ukimaliza Wasilatu Shafi yote unasoma kunuti. Ukimaliza kunuti unasoma dua unaitaka. Baadhi ya wasomi waliofundisha dua hii wanasema unaweza ukaifanya kwa muda wa siku 3 tu, au unaweza kuifanya kwa muda wa siku 21, yani wiki 3. Kwa nini siku 3? Utaifanya siku 3 kuanzia Ijumatatu, Ijumanne na Ijumatano, lakini sharti siku zote tatu uwe umefunga na uisome baada salati al-asr. Unafunga siku ya Jumatatu, unasoma al-asri, ukimaliza unakaa, unaleta al-Qari'a mara 60, unasoma Wasilatu Shafi, unasoma kunuti, unatia nia. Unarudi tena unasoma al-Qari'a 60, unasoma Wasilatu Shafi, unasoma kunuti, unatia maombi yako. Ukimaliza Qari'a 60, unasoma Wasilatu Shafi, unasoma kunuti, unatia nia. Kwa hiyo utafanya hivyo Ijumatatu ukiwa umefunga, Ijumanne ukiwa umefunga na Ijumatano ukiwa umefunga. Kwa wale ambao funga bana itanichukulia muda na mimi la asri siwezi kupata muda wa la asri, basi soma kwa muda wa siku 21 bila kufunga, na utaisoma kwenye muda wako wowote ule. Hiyo ya kwanza. Ya pili, unataka jambo maalumu. Wewe unataka kusudia jambo maalum kabisa, sio kama una shida, lakini labda unataka kuongezewa kitu fulani, unataka umpate fulani, una mke, una mume, lakini unataka uongeze mapenzi kwa mume wako, kwa mke wako, Kwa bosi wako. Unaongeza sasa. Utaongeza nini? Utaongeza vitu vili, utaongeza salatu ala Nabii Muhammad SAW salama na utaongeza istighfar. Utafanya hivi, utasoma Al-Qari'a hiyo mara 180, lakini utasoma 60, utasoma Wasilatu Shafi, au utasoma 60, utamswalia Mtume Muhammad SAW salama mara 100, utafanya istighfari mara 100, halafu utasoma Wasilatu Shafi, halafu utasoma kunutu, halafu utatia nia. Utarudi tena utasoma Al-Qari'a mara 60, utamsalia Mtume Muhammad SAW mara 100, utafanya istighfari mara 100, utasoma Wasilatu Shafi, utasoma kunutu, utatia nia. Kwa hiyo utafanya kwa utaratibu huu mpaka zitimie zile 180. Insha Allahu Taala, ukifanya hivi Mwenyezi Mungu huwa anamjibu mtu mwenye kumuomba kwa hakika na kwa sharti na kwa taratibu, utapata yote utakayokusudia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.